Najua nina deni moja kutoka kwenu Young Africans, si ndio? Deni hilo ni ujenzi wa uwanja wa klabu yetu, si ndio? Niwape historia fupi tu. Klabu yetu ya Young Africans inamiliki ardhi kwenye eneo la Jangwani. Eneo hilo lilikuwa lina ukubwa wa hekta 3.5, ujazo wa square mita 35,000. Eneo lile lilihitajika kwenye mradi wa Jangwani ambao unafahamika mradi wa bonde la Mto Msimbazi, na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua ile eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank, ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo amepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process zilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo. Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Na Mheshimiwa Waziri ana dharura ya kampeni, kwa hiyo ameniomba nimpigie wakati huu kabla hajaingia kwenye majukumu makubwa yakamzuia kuendelea kutuhudumia wananchi. Hewani tunaye Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya ardhi, Mheshimiwa Deo Ndejembi, na yeye anaungana na sisi moja kwa moja akiwa kwenye shughuli za kampeni. Na Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa injinia za AGM.
Tuko vizuri Mheshimiwa, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo,
Wanachama wa Young Africans wako tayari kukusikiliza.
sawa sawa. Jamani, za habari za asubuhi, si za mchana. Wananchi, kwanza niseme nilipata heshima ya kukaribishwa kama mwananchi mwenzenu katika mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu haya tunayoendelea nayo, nimeshindwa kufika. Lakini nataka niwatoe mashaka ya kwamba katika kufuatilia rasilimali za Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi amekuwa mstari wa mbele na tayari tulishaanza ufuatiliaji wa mali za Dar es Salaam Young Africans, na kuna hati ambayo ndio tunashughulikia ili iweze kutoka, na tayari kamishna wetu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam analifuatilia kwa karibu, na bahati nzuri na yeye ni mwananchi mwenzetu. Niwaahidi ndani ya wiki mbili hizi tutakuwa tumeshakamilisha yote.
Mheshimiwa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, wanachama na mashabiki wake, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwanza kujiunga nasi kwenye simu, lakini la pili hili ambalo umekuwa ukilifanya kwa muda mrefu kuhakikisha klabu ya Young Africans inapata hati yake kwa kufuata taratibu na sheria za taifa letu.
Ndio, asante sana. Ndio kabisa,
Na tuko katika nafasi nzuri, na hii ahadi ya wiki mbili uliyoitoa ni jambo linalotutia moyo. Na sisi sio tu Young Africans, taifa kwa ujumla litanufaika na uwanja utakaojengwa na klabu ya Young Africans.
Ndio.
Katika mpango wa kuboresha eneo la Mto Msimbazi, uwanja wa Young Africans utakuwa ni sehemu ya kuboresha eneo hilo.
Ninafahamu na niseme mbele ya umati huo wa wanachama wa Yanga ya kwamba tayari jambo hilo lilifuatiliwa kupitia TAMISEMI, limekamilika na sasa ni sisi kukamilisha hatua za mwisho.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na Mungu akubariki sana. Na la mwisho,
Amina, na Mungu akijalia tarehe 12 tutakuwa pamoja.
Amin inshallah.
asante sana, asante sana Mheshimiwa. La mwisho kutoka kwetu kama uongozi na wanachama wa Young Africans, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais na shukrani za kutosha kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa kuhakikisha Young Africans wanapata eneo hilo, na tunamtakia kila la kheri katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Asante sana. Naam. Asante, salamu zitafika. Asante sana, asante sana. Maombi yenu wana Yanga kwa Mheshimiwa Rais na sisi ambao tupo katika vinyang'anyiro.
Tunashukuru sana na tunawaombea wote.
Amina, asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Ametupa wiki hizo hati ya ardhi pale Jangwani itakabidhiwa kwa viongozi wetu. Makofi mengine kwa Mheshimiwa Waziri. Kimahesabu wiki mbili maana yake tukishakabidhiwa hati yetu Mheshimiwa Rais kwenye mchakato wa kuanza ujenzi, maana yake itakuwa imeshapita tarehe 16 kwenye hizo wiki mbili. Maana yake kimahesabu tutakwenda kuanza ujenzi tukiwa na kombe letu la ngao ya jamii mkononi. Na kama haitoshi, Mheshimiwa Rais amesema hapa kwamba uwanja ule ni kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunakubaliana, lakini sio Watanzania wale. Uongo kweli? Uongo kweli? Watanzania wote watanufaika na uwanja, lakini sio Watanzania wale. Siletee vitu vyeusi kwenye Kaunda Stadium bwana. Lete maneno mheshimiwa. Usiwaruhusu wale rais, watu wazuri wale. Shangao mwaruhusu pale kiwanja kimehama kimeenda Bunju. Sisi tunawajua wale.